Asubuhi tatizo liliposikika toka jana asubuhi, tatizo liliposikika, waziri wa afya alielekeza kwamba timu zote ziungane kwa ajili ya kuja hapa. Na kazi ya waziri ilikuwa rahisi kwa sababu toka mwanzo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, toka hii ilipotangazwa kwamba kutakuwepo na uwezekano wa kuwepo na El Nino, rais alielekeza kupitia ofisi ya waziri mkuu kwamba wizara zote zikutane zijipange kwamba janga lolote likitokewa liweze kukabiliwa. Kwa hiyo toka mwanzo kabisa maelekezo yametoka, na rais wetu aliwezesha resources. Kwa hiyo wakati janga tu tulipotokea na waziri wa afya alivyotoa maelekezo, imekuwa ni rahisi sana kupatikana resources, na wakati huo huo mkuu wa mkoa kusaidiwa kila kitu ambacho kilihitajika kwa upande wa afya. Na kama ambavyo amesema mganga mkuu wa mkoa, hapa kwenye hospitali ya mkoa kuna wagonjwa 11, lakini kwa ujumla ambao sasa wako kwenye hospitali zetu kwa maana ya hapa, hospitali zingine kwa maana ya Hanang na zingine za private wako 93 na wote wanaendelea vizuri, na kama ambavyo amesema mganga mkuu wa serikali, kuna ambao tayari wamechukua tiba mbalimbali, kuna huduma ambazo zimekwisha kufanyika. Lakini kama ambavyo amesema mganga mkuu wa serikali na katibu mkuu wetu, mmeona sasa tuko hapa na mganga mfawidhi wa Dodoma na madaktari wengine kutoka Arusha wapo, madaktari wengine kutoka Singida wapo, na mganga mkuu wa Dodoma yeye ni daktari bingwa wa mifupa. Kwa hiyo amekuja na leo akitoka, tukimaliza kuzungumza hapa, anaingia theater kwa ajili ya kufanyiwa wagonjwa watatu upasuaji. Kwa hiyo kimsingi tunachoweza kuwaambia Watanzania kwamba huduma inaendelea vizuri, hakuna chochote ambacho kimekosekana, wagonjwa wanaendelea vizuri, wale watoto wanaendelea vizuri, vifaa vinapatikana, kila kitu kinaenda vizuri kama ambavyo rais wetu ameelekeza jana.